Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Fresh, ile pira tunalihitaji.
Pila burudani, pila ambalo Simba limewapeleka robo final nani ligi ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Pira burudani. Robo tena.
Ligi ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Sawa, ni kama vile mashabiki, I mean, ni kama vile rotation imefanyika lakini kiasi fulani leo haijacheza vizuri Kisugu, umeionaje?
Siwezi kukataa kwa muono wako, lakini kwangu timu imecheza vizuri. Kwa sababu katika mashindano hatutafuti point wala hatutafuti magoli. Kikubwa tunatafuta kwamba timu kuqualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Na mimi lazima niseme moja katika mechi ambayo wana Simba wamekuja bila pressure ni mechi hii, hususan katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo ukisema simama kwenye kumbukumbu nzuri, utaona namna ambavyo Simba ana qualify. Watu na qualify jasho na damu inatokaga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini leo kila mwana Simba anatoka nyumbani kwake, alijua kabisa anakwenda kurelax, anakuja kuangalia timu yake tayari imesha qualify katika mashindano nini ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu siku zote lazima nikiri na lazima niseme moja katika timu ambayo waga inapitiaga njia ngumu sana ni Simba Sports. Kila mmoja anakumbuka Nkana Red Devils ya Zambia, tunatoka kule tunafungwa 2-1. Tunakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa dakika ya 14. Bwaria anapokea pasi kutoka kwa Chisara, aggregate 3-1. Jonas Gerard Mkude anaweka katikati, ndugu yangu Meddie Kagere anaweka katikati, aweni kabisa. Kiza kinaingia. Clatous Chota Chama. Nenda kalete kumbukumbu tunavyocheza na AS Vita ile ya moto. Simba anakuja kupata goli la jioni, timu na qualify. Lakini timu hii chini ya manager Pantev tunampongeza, tunamshukuru. Kwanza amekuja kututengenezea, kutuondosha pressure mashabiki wa Simba tunapokuja katika mashindano kama haya, hususan kuja kuiangalia timu yetu. Kwa hiyo kwetu, kwa niaba ya mashabiki wa Simba, mimi naamini wameridhia kuiona timu yao inatoka sehemu moja inakwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine. Pengine hii sare ambayo mmeipata na zile goli tatu ambazo mlishinda mkiwa ugenini ni kwamba mlibahatisha Kisugu?
Siku zote kuna mechi nyumbani na mechi kuna ugenini. Meneja Pantev alikwenda kuimaliza mechi ugenini. Alipopata goli tatu amekuja kuitengeneza timu yake kurelax, kuzuia. Kuna namna ambavyo tunatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Besa lazima niseme tumeenjoy, tumefurahi kuiona timu yetu imefuzu kuelekea katika ligi ya makundi. Target ya Simba mwaka huu ni kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Inawezekana.
Yes, hatua ya kwanza tumeshaanza. Na sisi ni klabu bora, ni klabu ya tano kwa ubora kwenye bara nini? La Afrika.
Ni kama Kisugu, ni kama mmebadilisha mfumo wenu hivi. Manake zamani mlikuwa mnasema kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hivi tunaona
Na ndio maana hata leo kutoka Simba ndio amekwenda.
na Gaborone mlishinda 1-0, mkashinda ugenini.
Leo usingizini.
Hapa mmepata sare.
Leo usingizini, si usingizi hawakutoka. Maana yake kutoka Simba kuto kuendelea. Tafsiri vizuri shehe. Unapozungumzia kwa Mkapa utoki, maana yake tunapata matokeo Simba anasonga nini? Mbele. Tumepata matokeo tukupata.
Mmepata.
Mbali na hivyo lakini kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao vimeonekana kuwa na up and down za kutosha, kama Elie Mpanzu anazungumzwa sana Kisugu.
Waache wazungumze, ni uhuru. Kila mmoja anazungumza kile ambacho alichokiona. Hatuwakatazi, ndio maana mshabiki kazi yake kufanyaje? Kuzungumza. Lakini mimi naamini wachezaji wa Simba wote wamefanya vizuri. Moja uzuri wake wameivusha Simba kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Besa, ngoja nikwambie kitu kidogo sana. Leo mashindano haya baada ya kwisha, maana yake Simba kuqualify. Hakuna timetable inaonyesha Simba na magoli 3 na pointi 6.
Hakuna nini?
Table yoyote inaonyesha Simba kwamba na magoli 6 na ngapi? Na pointi 6. Tunachotafuta ni kufuzu. Timu imefanyaje?
Imefuzu.
Sisi tumefuzu kihalali, kuna watu wamedhulumu. Wewe kataa.
Nani kazurumu?
Chumvi kataa.
Nani kazuru?
Nani?
Au kwa sababu umebadilika sasa hivi na wewe.
Nani?
Kabadilika eh?
Nimebadilika.
Wewe muone sasa hivi kifua kile, kifua kikubwa.
Sasa Kisugu, nani amebadilika?
Ananyanyua vyuma.
I mean, nani amedhulumu?
Yanga, Dar es Salaam Young Africans.
Amedhulumu nini?
Jana aliangalia mpira ameona goli ambalo limekataliwa Silverstone, goli safi. Ni goli halali. Goli ambalo limefungwa mapema. Hakuna mtu mwenye akili timamu akakataa dakika 16. Mzungumzeni hii timu iliyodhulumu. Vipi waandishi nyinyi mnakaa mnaangalia timu ambayo imequalify kihalali? Nyinyi mjui kama Yanga imedhulumu? Na ukitaka kujua kwamba Yanga imedhulumu, kama angalia Dube ya kulia. Kajua kabisa katika nafsi yake tumedhulumu.
Kwani ndio sababu ya Kisugu?
Ndio mimi nimeongea naye kwenye simu.
Sio kwa sababu mechi ilimkataa.
Mimi nimeongea naye.
Dube kakupigia.
Yes, kanambia kaka, ushindi kweli tumeshinda lakini tumedhulumu na ndio maana mimi nimelia.
Amelia dhuluma.
Yes, wamedhulumu.
Do.
Kisugu.
Yes, na wapongeza Azamu, wamequalify kwa halali.
Unasema
Wamesurvive takriban miaka 21, 22, wamekwenda robo nani group stage ya shirikisho, hongera yao.
Singida.
Singida Big Star Wamejitahidi, wamepambana. Ngoja ule mchara umequalify, hongera yao. Lakini siwezi kuwapa hongera watu waliodhulumu. Siwezi. Nisiwe mnafiki mbele ya kamera.
Kwani goli zote wamedhulumu?
Wamekataliwa goli. Silver Star, mwandishi gani wa habari anayejua mpira kalikataa lile goli? Wewe kataa.
Mimi sijauona.
Lazima usione kwa sababu ulijua kuna dhuluma. Ukaamua kuzima na TV.
Haya.
Kisugu, hatua ya makundi inayofuata majiant kibao huko, unamtamani nani Kisugu?
Yes, sisi tuko baharini. Kazi yetu ni uvuvi au kazi yetu kucheza mpira, sio kuchagua. Yoyote atakayekuja sisi tutaruka naye.
Al Ahly, Esperance.
Yoyote. Hatuna timu sisi ngeni kwetu katika mashindano haya. Malengo ya Simba mwaka huu kucheza fainali inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada za wachezaji wetu na namna ambavyo mashabiki wanajitolea kuja kuisupport timu yetu, mimi naamini tutakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Hamjalamba hata mia leo Kisugu.
Yes, hatujapata hela lakini tumequalify. Kuna watu wamepata hela ya kudhulumu.
Hiyo imekukaa kichwani.
Na nitaisema mpaka dunia ishe. Kwa sababu Mungu ameumba pea, ameumba usiku, ameumba na nini? Mchana. Ameumba halali na ameumba dhuluma. Wao wamedhulumu, mimi siseme. Wamedhulumu. Yes.
Uchizi Vunga.
Kisugu Musa.
Nasikia anabaki anasajiliwa.
Anasajiliwa wapi?
Nitafute kesho.
Kisugu mfungua kodi mapema. Uchizi Vunga.
Kesho nitafute.
Amewaridhisha.
Kesho nitafute. Nilisema kuna timu inaingiza mashabiki bure ya kuingiza.
Waliingiza.
Yuko kiongozi alibaki siku tatu Malawi kuzungumza na Uchizi Vunga aje kwenye Dar es Salaam Young Africans, atakuja. Na ndio maana jana performance imeshuka. Mambo mengi mjini hapa.
Bana Kisugu, tumalize na hili. Musa Pinpin Camara ameendelea kuwa majeruhi, lakini mrithi wake kwa sasa hivi Yakubu Suleiman ameendelea kuondoka na clean sheet. Nafasi ya golikipa msimu huu mtaamua kwenda na nani sasa? Maana ushindani unaonyeshwa na mrithi huyu Yakubu ni kama mnamsahau Kamara sasa hivi.
Jambo nani anacheza nani hachezi, nafikiri bado linabaki kwa manager Pantev. Kila mmoja anajua Pimpin Kamara ana injury. Kikubwa wana Simba tunasimama kwenye dua na sala, tunamwombea aweze kupona ili kuona namna ambavyo anakuja kuipambania timu yake. Lakini Yakubu Suleiman ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye tunamwamini, na leo ukimzungumzia Yakubu Suleiman unakwenda kumzungumzia Tanzania 1. Nafikiri kila mmoja anafanyaje? Anajua. Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Ukija katika upande wa football, mchezaji ambaye namba 1 goalkeeping Yakubu Suleiman. Kwa hiyo anapokaa golini, mashabiki wa Simba wanakuwa hawana pressure. Wanajua ni mtu sahihi ambaye alifanyaje? Alokaa golini. Kwa hiyo tuendelea kumwombea Musa Pimpin Kamara aweze kurejea katika hali yake inshallah, na imani muda si mrefu atarejea, atakuja kuungana na wenzake ili kuhakikisha anakuja kupambana na timu inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, ndugu zako wameshusha bonge la kocha kutoka Ureno.
Sina ndugu mimi alotangaza kocha.
Sio ndugu zako hao, Young Africans.
Yes. Sema hivyo watani wangu wa jadi.
Kocha kipenzi chako Ramon Folz.
Dar es Salaam Young Africans. Wameruka tope, wameruka maji, wamekanyaga tope.
Wameruka?
Maji wamekanyaga tope.
Kwa nini? Kwa nini?
Na ukimwona ndugu yako baada ya kutoka kwenye tope kuingia kwenye maji kujisafisha, ukimwona anatoka kwenye maji anaingia kwenye tope, huyo kafanyaje? Apotea. Mimi naamini kwamba Februari afiki.
Februari?
Afiki.
Kwa nini Kisugu? Umemfuatilia
Nimeangalia historia yake, nimeona kocha kawaida sana na vyeti vyake vya kawaida sana. Hata Edna Lema Mourinho amfikii. Mimi nafikiri kama angekuwa na maamuzi ya busara na hekima, angejipa muda kutafakari. Mimi nafikiri timu angemkabidhi Edina, angekuwa na uwezo mkubwa kuifundisha kuliko ni mwalimu aliyomleta. Februari afiki.
Edina bora kuliko Ureno.
Yes, Mourinho anaofundisha Yanga Princess, ana vyeti vikubwa na ana uwezo mkubwa. Wewe mbona umechukia?
Asante Kisugu.
Asante sana waandishi.